Wakati umekwenda na maneno yamefiti kweli kweli, tuseme masha Allahu tabarakallah.
Mashaallah, mashaallah.
Nimefurahi sana kwa sababu kiukweli leo nilikuwa naona uvivu uvivu, sijui ndo mashetani yenyewe, uvivu uvivu kutaja mambo haya ya dawa dawa.
Ya majini.
Kwa hiyo alipogusa mambo ya majini majini, kwa kweli amenikuna vizuri sana Dr. Sule, kwa sababu hivi sasa jamii kubwa, sijui utapita nyumba ya kwanza ya pili hamna majini ndani yake. Watu wanasumbuliwa sana na mambo haya ya majini. Niseme tu jambo moja, ni kweli Dr. point moja aloizungumza, na hii si kujifagilia, lakini kweli shughuli hii ya majini inahitaji uweledi mkubwa sana. Ibn Taymiyyah anasema hivi, jihad au kital cha kupambana na mashetani ni jihadi kubwa kuliko ile jihadi ya upanga, kwa sababu ile jihadi ya upanga yule unayepambana naye unamuona, lakini hapa tunapambana na adui ambaye kwanza ana nguvu kuliko sisi, ana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo kubwa zaidi kabisa kabisa, hizi shughuli hazihitaji kuigiza, isipokuwa ni mtu kuwa taqii, ni mtu kuwa mcha Mungu kweli kweli. Niseme neno moja ambalo hata vijana wangu wachache ambao wako hapa, rukia ilivyo, kuna sunnati, hakuna shida, ngole pazia. Kuna baadhi ya nyakati ambazo zimekatazwa kuswali, lakini pia zimekatazwa vile vile kuzika. Baada alfajiri hakuna sala yoyote ile, na ziko sababu yake. Lakini baada al-asri hakuna, japo Mtume ashai kuswali rakaa mbili baada al-asri, lakini kwa sababu yake yeye. Lakini pia ile karibia na dhuhuri pale pia hakuna sala yoyote, labda wakati wa Ijumaa kwa madhehebu ya Imam Shafi. Sababu ya kukataza hizi nyakati tatu kuswali na kuzika, kwa sababu majusi ilikuwa ndo kipindi wanaabudia ile baada alfajiri, kwamba ndo inaanza kuchomoza miungu yao. Ziko sababu za kukatazwa, lakini ukiwachilia mbali, mtu wa ruqya anatakiwa sana kujipamba na hizi sunna zote, kablia isimpite, baadia isimpite, salatul haja, salatu awabina, zile rakaa 12 kwa siku zisimpite za sunna. Amalize adhkari. Haruhusiwi mtu kufanya ruqya, sharti awe na udhu, sharti awe na udhu. Lakini mbali ya kutokuwa na udhu, sharti muda wote awe mwenye kuzungumza uungu sana, awe mtu wa da'wa, awe mwenye kusimama usiku, awe mtu mwenye kutoa sadaka, lakini kubwa zaidi awe mbali na maasi. Miongoni mwa maasi aepuke sana zinaa, kwa sababu wagonjwa wengi ni wanawake. Haya, kama huyo mwanamke aliyotajwa na dokta, kuna kukamatana hapo, ujue inaweza ikatokea vitu kama hivyo. Wallahi ashiakum si matusi. Mzee wangu mmoja nikimhifadhi jina lake, ananisimulia kari mmoja wa ruqya, alikuwa akimsomea binti mwenyewe Mwarabu Arabu fulani, afu ana jini nyoka, kwa hiyo anakatika katika hivi na lile jini nyoka. Sheikh akajifanya kukaza, akaona huyu anatuchezea akili zetu, wakapandisha wanawake wanne majini, wakavua wote nguo, wakabakia na chupi zao. Ruqya ilimshinda, akatimua mbio, alitoka mbio. Hizi zote hizi ni fitna, kwamba lazima ukaze. Zanzibar kuna mtu mmoja alifanya ruqya hii kwa kuvamia, basi alivyomsomea mgonjwa, kesho alivyoamka ule mguu wake umekunjwa, kisigino kiko mbele, mguu uko nyuma. Kama si Imamu Maliki basi Abu Hanifa. Alipandisha kijana, alipandisha shetani zama zake, mfuasi wake kuja kuambiwa imamu. Alitoa tu kiatu chake akasema, kamnusisheni jini hichi kiatu, mwambieni imamu anakuamrisha. Alikuwa Maliki Ibn Anas, mwambieni imamu anasema utoke. Yule jini kuoneshwa kiatu cha Maliki, farrat, akakimbia. Baadaye Maliki alivyokufa yule jini akarudi, na tunaomba Mungu Dr. Sule akifa yule jini yule mama asirudi.
Allahumma amin.
Alivyorudi yule mwanafunzi akaletewa zile habari, yule jini alofukuzwa na shekhe karudi. Mwanafunzi katoa naye kiatu, kaambia mwambieni ashike adabu. Mwanafunzi wa Maliki yuko. Yule jini kwenda kuoneshwa kiatu, asema ye mwenyewe mwanafunzi namtaka sana aje hapa. Akaambiwa shehe unaitwa na jini, ambia basi yaishe. Yaishie huko huko. Ni kweli. Na la mwisho nimefurahi sana Dr. Sule kurudi mjini, nilikuwa sina hiyo habari, lakini amenifurahisha sana, yani amenikuna hivi pale alipotaja kile kibiriti upele. Mwakumbuka ile mafuta wakati tunayachanganya mbele yenu mkiangalia video za nyuma, nilikitaja sana hicho kibiriti upele habari zake. Na hapa tukasema tunazo dawa 9, watu wa Mombasa ita tisia za mashetani. Na amesaidia dokta aliposema ni kweli, mtu aweza akawa mbali, si tukamsomea kwa huku. Unaona yule bwana aitwa Ustadhi Abdul Latif yule. Jana nilikuwa namsikia tu anapiga kelele zake pale, ndo utoke utaungua. Yaani nimempa mtu amsomee jana Uingereza kisomo, alilia hatari, ustadhi unainiua, unaniua ustadhi. Na leo huyo mtu dawa zake ni jana zimepanda ndege, sasa hivi zimeenda UK. Kwa hiyo kabla zile dawa hajazipata, ndani ya siku 5 Allah anampa nafuu. Hata leo nilivyoongea naye sema wallahi si kama jana. Kwa hiyo majini pamoja na nguvu zao, lakini tukifuata taratibu wallahi wanakuwa dhalili. Sasa mi nataka kusema kwanza mtuombee dua. Ikiwa dokta naye mambo yake ni haya na mimi, basi tunaanza kesi na mashetani. Mi niseme kitu kimoja, sitishi watu kwamba wasifanye kazi ya ruqya, wafanye sana. Lakini mtu kama mimi hapa, kweli talanta ni muhimu, lakini talanta kubwa ndio huo Uchamungu, umche Allah kisawasawa ili ufanikiwe. Kwa sababu mtu akiwa na majini wawili, mimi nikiwatoa wale majini tayari nishanunua ugomvi wa majini wawili, na yule mgonjwa akipona kisheria wale majini wanamfuata wiki hizi 2, lakini mimi nilowatoa wananifuatilia miezi 3 mfululizo. Ukikojoa wima, ukikaa muda mrefu na janaba lazima upigwe. Usipopigwa wewe unapigwa familia yako. Kwa hiyo watu wengi wanaotibu majini wanapokea pesa lakini hawazioni, hazifanyi kitu. Wakiziona zinafanya kitu, wake zao hutokwa hovyo hovyo sana na mimba ile ilopitiliza kwamba hiyo fauka alqiyas. Kila siku wanafisha, wanauguza, wana matatizo hayasemeki, kwa sababu wana uadui mkubwa. Kauawa sahaba na jini, masahaba wawili, mwingine Saad bin Ubada kapigwa mkuki wa moyo na jini. Ilisikika sauti porini ikisema walam nakhta lahu fuada. Sasa mtu ukimchomoa, maanake binadamu anaweza akabeba majini 100, ujue wewe umebeba ugomvi na majini 100. Sasa Sheikh Othman Michael unaweza kukuta kwa mwezi akasomea watu hata karibia 1000. Kila mtu akiwa na majini 100 ufikiri nitakuwa na ugomvi na majini wangapi? Sheikh Omar kanirahisishia majini milioni. Ukiwa mzembe mzembe ufikiri inakuwaje? Sasa tulivyokuwa kule kwenye Ijumaa kule, Dr. Sule alisifu, lakini kweli bwana anasimama usiku, bwana anatoa sadaka na leo kachinja. Hatuchinji hivi hivi, kuna majanga. Kazi nzuri inatutunza, lakini balaa lake kubwa. Na kuna watu wengine si kwamba hawajui, waijua, lakini waiogopa. Kwa sababu hapa nafunga maneno. Mara ya kwanza mi wakati naanza kusoma ruqya ilikuwa ile mwanzo mwanzo, unajua the first in heart, mwanzo mgumu siku zote, lakini don't give up. Ilikuwa kile kitabu changu cha ruqya, kila siku nanunua kitabu, nikiweka kabatini, sasa nataka kumsomea mgonjwa, kinaibiwa na majini, wallahi nakuta kimeibiwa. Nafanya rukia zangu asubuhi, nakuta kuna mapaka watatu wamekufa. Kila siku paka wanakufa kwangu, wanatokea wapi? Baadaye nikimsomea mgonjwa naona mara nyama zinacheza hivi, nasema hao jamaa wana matatizo. Juzi tu wallahi, safari yangu ya mwisho kwenda Mombasa nimeenda karibia safari 3 kwa tiba. Juzi wameenda kunijaribu. Yani hiyo nyumba, yani kwanza unaota ndoto za maana mpaka naamka usiku. Yani nilivyokuwa Mombasa safari hii nilieleza, niliona kabisa jini ananiingia saa 8 za usiku. Jini ananiingia, nilikuwa usingizini. Nikaamka nikajigonga rukia si ya kawaida. La ilaha illa huwa. Kaambia, wewe utakaopandishe nini wewe?
Yayu ukaondoka. Nikasema sasa majini mmenichokoza. Katika zile adhkari zangu nikaongeza adhkari maalum. Nimeongeza adhkari ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qurra, chukueni hiyo mnaofanya ruqya. Hii ukiisoma mara 100 kwa siku, la mwanzo kabisa unapewa hirsi, unapewa ulinzi wa shetani yoyote na jini yoyote akikugusa amepoteza maisha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.